Nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia Aston Villa, na akihama tena timu nyingine na hama naye. Najua pengine una timu uipendayo, ila ombi langu ukishindwa kuhamia kama mie, walau iwe timu yako ya pili, ili tuzidi kumpa nguvu at Samagoal 77 championi, alafu akaweka vimoji vya kombe kubwa kabisa la dunia, alafu kikombe kombe la dunia. Hashtag hii ni Tanzania mpya. Haya ni maneno kutoka kwa Diamond Platnumz, mmoja kati ya star mkubwa sana ambaye anakimbiza sana kwa Afrika. Pia vile vile watu waliwahi kusema kabisa kwamba kati ya Mbwana Samatta pamoja na Diamond Platnumz ni nani ambaye anaongoza kuwa na bonge ya mkwanja mrefu. Mimi nikueleze tu ya kwamba sasa hivi jamani, Mbwana Samatta anakula shavu nono kwa sababu ameweza kusaini mkataba chini ya ligi kuu kabisa ya England ambayo ni klabu ya Aston Villa, na nikueleze tu ya kwamba mkataba ambao ameweza kuingia Mbwana Samatta na kuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kuchezea hiyo ligi kuu ya England baada ya kusajiliwa na klabu ya Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4.5. Pia vile vile ni kuambie tu Diamond Platnumz amefunguka na kudai kwamba yeye ana timu yake ndio ambayo anaipenda, lakini yeye ameamua kuhama sasa kwenye hiyo timu ambayo alikuwa nayo anaipenda kinomanoma, na amehamia Aston Villa kwa sababu ndiko ambako ameelekea Mbwana Samatta, na kuhakikisha kabisa ya kwamba kama ikitokea Mbwana Samatta akaama na kuhamia timu nyingine tena anaama naye. Na watu akafunguka zaidi na kusema ya kwamba anapenda kuwashauri watu na Watanzania wote ya kwamba kama wana timu zao ambazo wanazipenda kinomanoma wafanye tena pia kumfuata na kumfollow Mbwana Samatta uko Aston Villa, waendelee kumshabikia kinomanoma. Alafu pia wanaweza kumpa kama yeye ni moja kati ya kipaumbele chao cha pili, hata kama una kipao cha kwanza ambacho ni timu yako wewe ambayo unaikubali kinomanoma, lakini pia vile vile ameamua kabisa kushauri na kudai ya kwamba wanaweza pia wakamuunga mkono kwa kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Na watu wengi sana sasa hivi wameweza kumkamata Mbwana Samatta na kumfanyia mahojiano mengi mengi mengi, na pia vile vile wakamuuliza ana matarajio gani ama alikuwa na matarajio gani kabla ya kutua Aston Villa. Akazungumza kabisa ya kwamba ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa sana, na anaamini kwamba wananchi wengi wa Kitanzania wameweza kumuombea, and that's why ameweza ku make it na kuamua kabisa kufanywa na yeye pia vile vile kuchaguliwa moja kati ya Mtanzania wa kwanza kuweza kuchezea hiyo ligi kuu ya England na akasajiliwa na klabu ya Aston Villa. Mimi nikwambie tu kwamba huu mkataba wa miaka 4.5 ambao ameingia Mbwana Samatta ni mkataba ambao utamfanya yeye azidi kuwakilisha Tanzania kwa upande mwingine tena, na watu waendelee kutambua kwamba kuna vipaji, kuna majembe, kuna watu ambao wanafanya mambo mazuri sana kwa upande wa Tanzania. Na yeye pia Samagoal 77 tunamzungumzia Mbwana Samatta ameweza kufunguka na kusema kabisa ya kwamba it was all a dream, thank you Aston Villa official, na akasema kabisa ya kwamba ameweza kufanikiwa kwa sababu wame make it na ime come true. Akasema kabisa kwamba now it is time to give 100% for the team. Yani yeye amejitolea kabisa, akasema kabisa kwamba atajitolea 100% katika hiyo timu mpya kabisa ambayo anaenda kuichezea ili aweze kuwakilisha Tanzania vizuri. Na akaandika ujumbe mfupi kwa Watanzania wote akadai kwamba ndugu wa Tanzania, na washukuru kwa maombi yenu, mapambano yenu yanaendelea, haina kufeli kabisa. Ndivyo ambavyo amezungumza, na watu wengi sana wamemsupport, wamempa hongera, wamemwambia wanamtakia kila laheri, alafu wakamwambia kabisa kwamba aweze kupambania ile kombe, aweze kuiwakilisha Tanzania zaidi. You never know wapi ambako atafanya Tanzania ijulikane na atatoboa kwa upande gani, lakini watu wanamwamini kwa sababu mambo mapya yanazidi kuja. Mchezaji ambaye ni Mbwana Samatta, moja kati ya beki kuu ambaye anategemewa sana na watu wanamsupport na kumpenda kwa namna moja ama nyingine, ameweza kabisa kusaini na kuingia mkataba huo ambao yeye ameweza kuingia chini ya Aston Villa, na anaenda kufanya kitu kitofauti zaidi. Kila mtu anazidi kumfurahia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu usajili wa Mbwana Samatta umekamilika rasmi sasa kupiga Aston Villa. Mastaa mbalimbali wa Bongo wameweza kuonyesha hisia zao baada ya Aston Villa kumtambulisha rasmi Mbwana Samatta. Mimi nikueleze tu kwamba mambo yanazidi kuwa mengi na mambo yanaonekana, vitu ambavyo anazidi kuvifanya. Tanzania tunapata watu wengi sana ambao wanazidi kutuwakilisha nje ya nchi na kidunia kiujumla, watu wanazidi kutufahamu. Tunaye Diamond Platnumz, tumempata Mbwana Samatta, tunaye mdada Vanessa Mdee Money ambaye anazidi kupiga show za kibabe sana kwa upande wa nje ya nchi na akiwa anatembea huku na kule pamoja na baba yake. Tunamzungumzia Rotimi, moja kati ya mkaka ambaye kiukweli anazidi kumfanya Vanessa anajulikana zaidi na zaidi.
Ingawa watu wana mind na kudai kwamba Vanessa kama amekula amepoa, lakini mimi nikwambie tu kwamba ni moja kati ya Mtanzania ambaye anatuwakilisha huko nje ya nchi, Diamond Platnumz pamoja na Mbwana Samatta, na tutegemee wengi zaidi ambao wanakuja kwa kasi zaidi, wakiamini kabisa ya kwamba kila wanachokifanya wanakifanya kwa sababu ya Tanzania. Diamond Platnumz amefunguka, amezungumza, ameandika hicho ambacho amekiandika juu ya Mbwana Samatta, na amefunguka na kudai kabisa ya kwamba kama alikuwa na timu yake yeye ameshaihama, sasa hivi yuko Aston Villa kwa sababu ya Mbwana Samatta, na ameahidi kabisa ya kwamba kama akihama tena na anahama naye, yani ni moto kwa moto. Yeye hataki kutuliza kabisa wala hataki kutafuta dawa nyingine ya moto. Yeye anaamini kabisa ya kwamba dawa ya moto ni moto siku zote, na ndicho kitu ambacho kitamsaidia na kufanya Tanzania iwe mpya zaidi na waendelee kulibeba hilo kombe na kuwakilisha mbali zaidi. Mbwana Samatta anazidi kuitambulisha Tanzania, anazidi kumfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajivunie kuwa na vijana wengi ambao wanazidi kujitahidi kwa upande wa Tanzania, cause ameweza kutuwakilisha kwa upande mwingine tena sana sana katika game hii ya mpira wa miguu, na watu wanazidi kuvutiwa, watu wanazidi kusema kabisa kwamba ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo Aston Villa wameipata kumpata Mtanzania wa kwanza kuweza kuchezea ligi hiyo hapo ya kule England, na pia vile vile ni historia kubwa ambayo ameiweka katika maisha yake Mbwana Samatta, na ameiweka katika maisha ya Watanzania. Watu wengi sana wameweza kumpongeza. Yupo pia Harmonize, Konde Boy, Jeshi Music ameweza kumpongeza, pia kuna Alikiba, kuna watu wengine wengi ambao wamempongeza, ila Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana ni rafiki mkubwa sana wa karibu wa Mbwana Samatta, ukiachilia mbali ya kwamba watu huwa wanazidi kumlinganisha na kuona kabisa ya kwamba moja kati ya vijana ambao wanasumbua sana Bongo kwa kuwa na umri mdogo lakini wanamiliki fedha nyingi ni Mbwana Samatta pamoja na Diamond Platnumz. Maybe wapo wengine, lakini sisi ambao ni maarufu na wanafahamika katika social media, IG, Twitter pamoja na Facebook ni Mbwana Samatta pamoja na Diamond Platnumz, wote wakiwakubali kwa namna moja ama nyingine. Nikueleze tu kwamba mambo yanazidi kuwa mengi sana, alafu muda unazidi kuwa mchache, lakini wewe unazungumzaje kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz ya kwamba anachokifanya yeye sasa hivi ni kuama tu, yani atakapoenda Mbwana Samatta basi na yeye anahamia naye popote pale ambako ataweza kuama, basi anahakikisha kabisa kwamba anatembea naye hata kama ana timu yake nyingine, lakini yeye anaombi kwa Watanzania wote ya kwamba watu wana timu zao ambazo wanazishabikia, na pia vile vile na yeye anayo kwake, lakini ameamua kuchagua pia iwe chaguo lake lingine na kushindwa kabisa kuvumilia. Kwa hiyo amehamia na atamfuata popote ambako ataweza kwenda tena. Hivyo kazi yake anayofanya ni kurukaruka na Mbwana Samatta, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi huu ni ushauri mkubwa sana ambao ameutoa Diamond Platnumz na akaonyesha support kubwa sana ambayo anaweza kumpa Mbwana Samatta. Na tukumbuke Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda, watu wanamkubali, ana mafans kibao. Hivyo tuamini kabisa ya kwamba mwitikio huu na support kubwa hii ambayo ameionyesha Diamond Platnumz kwa Mbwana Samatta, basi Watanzania wengi zaidi nao watakuwa na mwitikio mkubwa na watakuwa ni moja kati ya mashabiki wazuri sana wa Aston Villa kwa upande wa kushangilia ligi kuu ya England na kuonyesha kabisa kwamba bado ni Watanzania na wanazidi kumsapoti ndugu yao wa Kitanzania ambaye ni Mbwana Samatta, ambaye anazidi kuwakilisha bendera ya Tanzania katika nchi nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinamfuatilia kuanzia hivi ambako yeye ameweza kuingia katika ile timu, na pia vile vile anazidi kufanya mengi zaidi. Mimi nikwambie tu kwamba leo kutakuwa kuna moja kati ya game kubwa sana ambayo itafanywa na Aston Villa, lakini Mbwana Samatta hatoshiriki kwa sababu ndio kwanza ameweza kusajiliwa na ameweza kusaini kabisa kuingia mkataba. Kwa hiyo atashiriki timu zingine ambazo zitaanza, ratiba zingine ambazo zitaanza, ukiachilia game ya leo ambayo inategemewa kuwepo pale nyumbani nyumbani kabisa Aston Villa. Mimi nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na uzidi kutegemea mengi sana ambayo watu wengi sana wanayategemea. Watu wengi sana wana wish for the best and for the big things to come, kwa sababu wameshaanza kuona nyota inang'aa jamani, na kuamini kabisa ya kwamba mwaka 2020 ni moja kati ya mwaka wa mafanikio kwa Watanzania wengi, na pia vile vile katika upande wa mpira wa miguu basi mambo mengi yatabadilika na mengi zaidi tutazidi kujua bana. Kumbe Afrika na Tanzania kabisa tuna vipaji. That's why ukiona Mbwana Samatta ameweza kuondoka na kwenda kuchezea ligi kuu ya England na amesajiliwa na klabu ya Aston Villa, basi ni hatari. Kwa miaka 4.5 tutegemee mengi kutoka kwa Mbwana Samatta, na hii ni historia ambayo imeweza kuwekwa sasa hivi na kuandikwa na haitokaa ifutike, ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2020. Mimi nikwambie tu kwamba udrop comment yako unayozungumzia, unaonaje kwa hii historia kubwa ambayo imeweza kuandikwa kwa upande wa Aston Villa na TZ kiujumla?
Na Mbwana Samatta ameweza kuandika historia hiyo hapo, ameamua yeye kutuandikia kama mchezaji mpya kabisa ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa na kitaifa. Nimekuambia hivi, Tanzania sasa hivi inawakilishwa kwa mataifa mbalimbali kidunia kiujumla, pamoja na Mbwana Samatta, kuna Diamond Platnumz pamoja na V Money V Baby. Mimi nikwambie tu kwamba sina story nyingine ambayo ina hit kama hii hapa, na hii ni moja kati ya story kubwa sana. Endelea kuifuatilia, afu endelea kutouch na Bongo T, cause it's the West, we always the best. Mimi ni Ania na kesho pia ni siku. Bye bye.